Mtazamaji, nikujuze alivyoandika magazeti ya asubuhi ya leo. Leo ni Aprili 12, 2017, ni siku ya Jumatano. Nina magazeti mbalimbali likiwemo Habari Leo, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, bila kusahau magazeti ya michezo na burudani, Dimba pamoja na Champion. Tukianza udondozi wetu, nikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa nasomeka ripoti Benki Kuu, ripoti Benki ya Dunia yaipaisha Tanzania, yabainisha ni ya kwanza Afrika Mashariki kwa ukuaji wa uchumi. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine nasomeka serikali yashauri bunge kujadili utekaji, lakini kuna habari inasomeka pia vifaa vya hospitali tiba vyagawiwa nchi nzima. Mwanza tayari kwa uwekezaji. Habari nyingine kubwa iliyoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari picha inaonyesha mhariri mtendaji wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN Dr. Jim Yonas akizungumza wakati wa jukwaa la biashara jijini Mwanza hapo jana. TSN iliandaa jukwaa hilo kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Kumradhi. Gazeti la Uhuru, sakata la dawa za kulevya Marekani yaweka hadharani Mtanzania alivyozisambaza. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini kuna habari inayosomeka JPM kuzindua treni ya saa 1 Dar Moro, na pia picha inaonyesha hapa jinsi reli hiyo itakavyokuwa. TAKUKURU yakabidhi ripoti kwa Rais Magufuli yaokoa bilioni 53 ndani ya mwaka mmoja. Habari nyingine kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na habari nyingine inasomeka Mpogolo wataka wana CCM kuacha kupakana matope. Profesa Magembe asema marufuku kusafirisha mkaa. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Gazeti la Mwananchi, utekaji kaa la moto ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili na ikionyesha baadhi ya wabunge. Lakini habari nyingine inasomeka Benki ya Dunia, sekta imara ya fedha inahitajika kuimarisha uchumi Tanzania. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania, mtikisiko bungeni, bosi Freemason achomwa moto. Habari nyingine kubwa iliyoandikwa ukurasa wa mbele. Lakini pia kuna habari inayosomeka Rais Magufuli asema sijaona watu wanafungwa kwa rushwa. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, tukianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ya kimichezo imeandika Simba Yanga ni vita kwa Kagera. Ni wakongwe wa soka hapa chini, Simba na Yanga sasa wamehamia kwenye vita ya pointi 3 za Kagera Sugar ambazo Simba imezikatia rufaa kwa kamati ya saa 72 ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, na Yanga ikiomba msaada taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa nchini TAKUKURU pointi hizo zisitoke. Kama mnataka ubingwa tupambane, asema Mayanja, ni kocha msaidizi wa Simba. Ngumi wajichuja michezo ya madola. Habari nyingine kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo unasomeka Simba yatangaza vita. Ni habari kubwa ya kimichezo iliyoandikwa kwenye gazeti hili. Yanga pressure tupu, msanii TID afunguka, ni habari nyingine ya kimichezo ya iliyoandikwa na gazeti la Uhuru asubuhi ya leo. Mariah atoa album, ni Mariah Carey, mwanamuziki kutoka kule nchini Marekani. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa michezo umeandika kombe la shirikisho, hatma ya Yanga kwa ngoma, Aveva ataja kilichomfanya azimie uwanjani. Habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo umeandika Bayern Munich na Real Madrid, Atletico Madrid na Leicester City ni leo robo fainali ya UEFA. Aveva asema bao la Mzamiru lingeniua Kirumba. Mayanja amwagia sifa Blagnon, ni habari nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti la Mtanzania. Lakini kuna habari inasomeka Toto yaitumia salamu Simba, utata wa rekodi ya kuhamisha sakata la Simba Kagera, ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Dimba, Yanga ya wavamia wa Algeria kibabe, ngoma Chirwa Msuva wavishwa mabomu, wasaka rekodi ya miaka 35 kwa Waarabu. Simba yafunga hesabu za ubingwa, ni habari nyingine ya kimichezo ukurasa wa mbele wa gazeti la Dimba. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili umeandika Barca hoi, Barcelona chapwa 3-0 na Juve. Bayern kulipa kisasi kwa Madrid ni swali, Atletico dhidi ya Leicester ni balaa.
Ni habari pia katika ukurasa nyuma wa gazeti la Dimba. Gazeti la Champion lenyewe limeandika Yanga kwisha, Simba bingwa itawakuta kileleni na pointi 64. Simba watega kwenye maeneo matatu muhimu. Yanga yakimbilia TFF kudai pointi za Lyon. Yanga yamshtukia atakayewaua Algeria. Habari nyingine kubwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Lakini kuna habari inasomeka Barcelona kimeo yapigwa 3 na Juve, kipa mbao niliona mauzauza bao la Mzamiru. Ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kichuya mwaga machozi Kirumba, habari nyingine pia kimichezo kwenye gazeti la Champion. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hili umeandika Barcelona yapigwa. Tamati ya kukujuza ilivyoandika magazeti ya asubuhi ya leo. Na